Ama kweli mbiu ya mgambo ikilia lazima kuwepo na jambo. Wahenga pamoja na waenguzi walipoketi hawakupaka mafuta mgongo wa chupa waliposema ya kwamba hayawi hayawi mwishowe huwa. Siku zote mtaka cha mvunguni sharti ainame, na wakati na ambapo mtu atashindwa kufuata masharti ya mizimwi, ni lazima atapokea mauti. Basi mimi najua ya kwamba chochote na ambacho kinafanyika humu ulimwenguni tayari mizimu walishajua kabla ya siku ya leo kuwadia. Mizimu tayari walifahamu. Kuna mida nalegea, nakosa nguvu, lakini nikiwepo na mizimu pande yangu, najua ya kwamba kuna kitu na ambacho kinaweza kushindikana kufanyika. Hivi sasa mababu wanahitaji damu, mababu wanahitaji kafara. Nasikia sauti ya mizimu wanapoongea.
Ona kidogo, songa mbali kidogo.
Mizimu wanaongea na sauti ya kike, mizimu inawasikia. Ila hivi leo kwani mizimu wanaongea Kiluya? Mizimu wanishangaza. Yaani leo hii mizimu wanaanza kuongea lugha ya Kiluya. Lakini masharti ya mizimu lazima itaweza kutimia. Ni lazima tutaweza kufanya kazi jinsi na ambavyo inastahili. Ndio, ndio, ndio. Na kuna kitu na ambacho mtu ataweza kukifanya ili kukeuka masharti ya mizimu. Ni mimi ndiye na ambaye nimesema. Binti yangu umewasili. Haya, karibia, lakini ingia kinyume nyume. Ingia kinyume nyume, kwa kuwa hapa ni mahali patakatifu. Ingia kinyume nyume. Simama hapo. Mimi waya sai mpaka daroka kichina. Vadiriko mama sita kariga shina. Alhabebu eskater mzee wa vina. Dubai mafuta. Mimi namiliki visima. Basi njoo uketi katika hili jiwe. Siku ya jana nilikueleza ya kwamba unapaswa kumleta mtoto wako kama kafara. Hivi leo unakanyaga kushoto kulia, moja kwa moja unafika mpaka humu bila ya kuja na kitu na ambacho nilikuagiza. Hivi umechanganyikiwa?
Hapana mkuu.
Sikusikii eti.
Hapana mkuu, walipogundua naleta kafara, waliwaficha wanangu wote.
Hiyo ni kazi ya wambea. Hiyo ni kazi ya wambea.
Nipe nafasi ya mwisho mkuu, na kuahidi kesho masaa kama haya nitawaleta wanangu.
Utawaleta ukiwatoa wapi? Utawatoa wapi? Kwa kuwa wewe mwenyewe umejisemea na mdomo chako ya kwamba wamefichwa. Utawapata wapi kwa kuwa wamefichwa?
Na kuomba uweze kuniongeza nguvu zingine mkuu, ili niweze kujua walipo.
Hivi sasa kwenye kanda lenye video naweza kuyaona matukio kadri yanavyotukia. Hivi sasa wewe ni mwanamke na ambaye anahitajika sana. Je, unajua kwamba maisha yako imo hatarini?
Ndiyo mkuu.
Basi tutatafuta mbinu jinsi na ambavyo watoto hao wataweza kuletwa hapa bila ya wewe kugundulika.
Hapana mkuu, nitawaleta na kuahidi nitawaleta kesho masaa kama haya, na kuahidi nitawaleta.
Usiwahi tena kuahidi mizimu kitu kama huyuko na uhakika. Je, unafahamu ya kwamba jana dadake Evans alichukuliwa na vinyangalika Omari Hivi pamoja na Hawa?
Ndiyo mkuu, nakumbuka.
Basi hali hiyo inaleta utata. Sijui kama unanielewa.
Sijaelewa mkuu.
Hali hiyo inaleta utata. Wajua bado mimi kama mzee wa mababu sijapata nguvu, ila nafahamu kila kitu na ambacho kinatendeka hata kabla ya kutendeka. Sasa nataka unisikize na unisikize kwa makini sana. Nataka ukaweze kuwakomesha hao vijana. Nataka ukaweze kwenda kuwakomesha.
Nitawakomeshaje mkuu?
Swali nzuri hilo. Hilo ni swali nzuri. Hilo ni swali nzuri sana. Tutafanya mbinu tumpate Evans ambaye siye Evans.
Linawezekanaje mkuu?
Wasemaje?
Linawezekanaje?
Tutampata Evans na ambaye siye Evans, kwa kuwa Evans sasa hivi yu na Mama Shifuna. Evans alishikwa, alikamatwa.
Baada ya kukamatwa aliweza kuropokwa maneno yote. Basi nitakuonyesha jinsi na ambavyo tutafanya. Alelesele pinji ni Kongo lijini Uganda. Ezemona no wa chuku chukumba. Ise. Alelesele pinji ni Kongo lijini. Ezemona no wa. Ngadanga dankwa chuku chukumba. Ise. Ezemona no wa. Ise. Basi hakuna kitu na ambacho kinaweza kikashindikana, kwa kuwa mimi ni mzee wa mababu. Ezemona no wa. Ngadanga dankwa chuku chukumba. Ezemona no wa. Ise. Ise. Basi mwili hii ikageuka na kuwa mwili wa Evans. Kisha tutamtuma moja kwa moja. Yeye atakuwa ni mtego. Je, unanisikiliza?
Ndio mkuu.
Haya, amka. Njoo usimame mbele yake na ushike mikono yake. Alelezele pinjini Kongo jini Uganda ezemona no one. Chuku chuku mbanga danga dankwa. Ezemona no one. Ise. Minwa ya shaimba kazaroka kichida. Federico mama sita katika shina. Alhabebu eskador mzee wa vina. Bai mafuta. Inamiliki visema. Mtaje Evans mara 16.
Evans.
Ngadanga dankwa chuku chukumba.
Evans.
Ezemona no what.
Evans. Evans.
Alle sile binji ni umebakisha mara 10. Umebakisha mara 10.
Evans. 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 Evans.
Evans njoo. Naweza ukamwacha mkono. Basi angalia kama huyu ni Evans ama si Evans.
Ni Evans mkuu.
Mzunguke mara tatu ili kuhakikisha. Ngadanga dankwa. Ni muda gani? Nauliza ni muda gani? Iwaenga ni muda gani? Imefika muda, masaa na nyakati. Basi nataka umpe masharti.
Mpe masharti, kwa kuwa chochote na ambacho utakachomwambia ndicho na ambacho atakifanya. Yeye hata kama atakuwa ni kama mfuasi wako, atatii masharti na ambayo utakachompa. Kumbuka ametolewa ukuzimuni kwa ajili yako. Je, unanielewa?
Naelewa mkuu.
Nataka umwambie kitu cha kwanza, aende mahali na ambapo Omari hivi Hawa pamoja na dadake Evans wenyewe waliko, ili kuwazubaisha, ili tukaweze kupata nafasi mwafaka, tukaweze kupata nafasi mwafaka, tukaweze kupata nafasi mwafaka ya kuifanya kafara siku ya kesho. Haya, mwambie
Kuanzia leo na kumiliki mimi na kutuma kaende kwa wale vikaragosi watatu kwa wazubaishe, ili kesho nipate nafasi ya kutoa kafara, kwa maana hao wananizuilia mimi. Na kutuma na nakuamuru, uko chini ya miguu yangu. La pili, kesho saa 1 tunaenda kuwatafuta wale wanangu waliochukuliwa. Ujitayarishe kwa hiyo kazi. Nimemaliza.
Basi kikaragosi, basi kikaragosi, nenda, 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 nenda. Basi ili kuwachanganya, utakapoenda utapata tayari kikaragosi kimetangulia. Atapatana nao vinyangarika pamoja na dadake Evans. Utaenda kule ujifanya kwamba umeenda kumtafuta Evans, kumbe nia yenyu itakuwa ni kuchunguza wanachokijua, kisha utaletea ripoti. Nenda,
Sawa mkuu.
ondoka kinyume nyume, ondoka kinyume nyume.